ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Waswahili wanasema neema haionekani ni neema mpaka neema hiyo iondoke. Huu ni msemo ambao unatumika kuelezea kile ambacho kwa sasa kinaendelea katika nchi ya Rwanda, ambapo kama wakazi wa nchi hiyo, wananchi wa nchi hiyo walikuwa wameshazoea asubuhi kuanza shughuli zao ikiwemo za ibada na shughuli zingine kwa wito wa swala ya asubuhi kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2022, katazo jipya la kuzuia wito huo wa swala ya asubuhi kwa Waislamu na sio kwa Waislamu, kwa sababu wito huu umekuwa kila mtu akiutumia na kuonyesha wakati na mwanzo wa siku kwa aina yake. Kauli hii iko vipi au taarifa hii iko vipi? Mimi naitwa Hamis Abdallah, hii ni ABUU JDAWI Online TV. Waislamu wanaoadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani nchini Rwanda hawatosikia tena adhana wakati wa swala ya asubuhi na huenda wasisikie tena kutokana na marufuku iliyowekwa na mamlaka nchini humo. Mwezi uliopita mamlaka ilipiga marufuku matumizi ya vipaza sauti kwenye misikiti asubuhi na mapema, ikisema kuwa ilikiuka sheria za uchafuzi wa kelele ambazo zinakataza kelele zaidi ya decibel 55 wakati wa mchana na decibel 45 usiku katika maeneo ya makazi. Zoezi la kupachika vipaza sauti katika minara kwenye misikiti ilianza huko Asia katika miaka 1930 na kuenea kote ulimwenguni. Wito mara tano hutolewa kwa siku kuwaita waumini kwa sala zao tano za kila siku. Nazungumzia waumini wa dini ya Kiislamu. Mamlaka ya Rwanda imesema kuwa wakazi wamelalamika kuhusu wito wa mapema wa maombi ambao hufanyika majira ya alfajiri na huchukua kama dakika 2 ama 3 hivi. Wanasema hawana furaha wakati wa Ramadhani. Ni adhana ambayo inatuambia kuwa ni wakati wa kuanza kufunga, na sio Waislamu wote nchini Rwanda wana saa za kengele. Huyo ni Nuhu Bihibindi. Sheikh Suleiman Mborushima, mshauri wa mufti wa Rwanda na mwanazuoni wa Kiislamu, yeye amesema viongozi wa Kiislamu tayari wamelijadili swala hilo na serikali na kukabiliana nalo juu ya uamuzi huo. Waislamu wanasema haki yao ya imani imekiukwa, lakini mamlaka imewaambia adhana imepigwa marufuku kwa manufaa ya wote. Wamesema kwamba lazima tukubaliane na kuendelea kwa sababu imani yetu pia inatutaka kuheshimu uamuzi wa mamlaka. Nini maoni yako kutokana na taarifa hii? Tuandikie kupitia sehemu ya kuweka maoni hapo chini ili tupate kusikia mawazo yako na tuweze pia kuyafanyia kazi. Hii ni ABUU JDAWI Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.